Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chetu, mwalimu wetu, baraka yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwafikia tukaenda tukafanya insha Allahu Ta'ala kwa matarajio ya kufanya ibada ya haji. Na kwa kuwa kuna hadithi ambayo kwamba baadhi ya wanazuoni wameisahihisha kama al-Imam al-Hakim aliyoelezea kwamba hii hadithi ni kwa sharti ya Imam Muslim, japokuwa hakuipokea Imam Muslim, lakini zile sharti aliyowekea yeye Imam Muslim, hii hadithi ipo, na hadithi yenyewe yazungumzia maneno kama haya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, Allahumma ighfir lilhaj wa liman istaghfara lahu alhaj, E Mola, msamehe ule haji na kila atakayekuombewa msamaha na yule haji. Kwa hiyo insha Allah tutarajia tuwe tumepata msamaha wa Mwenyezi Mungu, na sisi twawaombea msamaha, tumwambia Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wakfina humumana wa ghumumana wa tawallana bil husna war'ina biri'ayatik kama tuhibbuhu wa tarda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atustirie aibu yetu, atuondolee makosa yetu, atuongoze ndia yake ambayo kwamba yeye aipenda. Kwa hiyo hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaombea mahujaji, na akazungumza kwamba na yule alokwenda hija naye akimtakia msamaha ule ambaye hakwenda hija, ni Mwenyezi Mungu pia humpa msamaha kwa kuwa yeye ameweza kwenda kuhiji. Kwa hiyo na mimi nimeonelea ni wajibu yulangu kuombea msamaha wale ambao wenzetu ambao hakuwafikia hawakwenda, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atawainulia hatua wende insha Allahu Taala mwakani. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaka watu wakipambana na yoyote ule atokao hija, kitu cha kwanza amwambie istaghfir lana dhunubana, tutakie msamaha. Kwa hiyo mukipambana na mahujaji musiwe ni kuulizana habari nyingi, umeniletea zawadi gani? Mwanzo mwambie istaghfir lana dhunubana, tutakie msamaha kwa Mola wetu. Jambo jingine, sote tutambua kwamba tumefika katika siku ya mwisho au tuko mwishoni wa kumaliza mwaka uliotangulia ambao tutatarajia inshallah, ikiwa mwezi umeandama, kesho twaanza mwaka mpya wa Kiislamu. Baadhi ya watu hukwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusherehekea mwaka mpya, hii ni bid'a. Ni kweli neno alinenalo mtu kama hili, lakini je, ni bid'a kwa maana kwamba halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni bid'a kuwa ni haramu? Ikiwa ni bid'a kuwa haramu, haiwezi ila kwa nasi. Ama ni bid'a hakuifanya Mtume ni sawa. Na hapa napenda kufahamisha kitu kimoya. Kuna watu hukwambia sisi twataka kuhuisha sunna za zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni tofauti ya vitu viwili, kuna kuhuisha sunna ya Bwana Mtume na kuhuisha hayatun nabii, zama za Mtume. Kuhuisha zile zile zama za Mtume, yalofanyika zile zile zama za Mtume, Basi itabidi tusitumie misikiti hii jengwao ya gorofa, tusitumie mazulia, tusitumie mafeni, tusitumie maesi, kwa sababu tunataka kuhuisha sunna ya hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, sunna za zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama tunataka kuhuisha sunna ya shari'atu nabii sallallahu alaihi wasallam, sunna ambayo kwamba ni yatabikishana na sharia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa huangalii alilifanya, waangalia lafikiana na sharia au haliafikiani, la kubaliana na sharia au halikubaliani. Likiwa maadamu halipingani na sharia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa katika dini hatukukatazwa. Kwa hiyo utaona sehemu nyingi watu hufurahikia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikia wakafika rasu sana, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Na wanavyuoni wema wametuwekea dua ambao kwamba wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuuaga hunu mwaka na kadhalika kuupokea mwaka mpya. Na kuna mambo ambayo kwamba ni mujarabati, baadhi ya wanazuoni wameweka tajriba haya na hadithi, hakuna aya. Umeonelea wewe wataka kufanya, ahlan wa sahlan. Umeonelea hutaki wewe wataka kila alosema Mtumi, basi fanya, lakini kuwa na insafi. Si kuwa amezungumza fulani wewe humpendi ukasema hii ni bid'a. Akizungumza mwingine kama hilo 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 ambalo asolifanya Mtumi. Niwape mfano, kuna dua hufanywa Maka na Madina katika mwezi wa Ramadhani. Mtume swalla sallam hakufanya mwezi 27 dua ya kuhitimisha Qur'ani, mwezi 28 sijui dua ya nini, mwezi 29 sijui dua ya nini. Yote Mtume swalla sallam hakuyafanya, bali sisi hapa kwetu misikiti yetu Mombasa tuliona kunuti kuanzia mwanzo wa Ramadhani, lakini hakuna azungumzao, hakuna apingao, kwa sababu ni jambo la kheri. Halikuweko katika uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni jambo la kheri, hakuna alizungumzialo wala hakuna ubishi. Atakao ameleta dua, asotaka hakuleta dua, wala hakuna uzushi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanazuoni wamependelea mtu katika mwanzo wa mwaka kuna dua fulani asome ya kuuaga mwaka na ya kuupokea mwaka. Kuna na kadhalika mujarabati, mfano kusoma Ayatul Kursi pamoja na bismillahi mara 360. Yani kila mara bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Mara 360 utapiga bismillahi kila mara. Na hii wakatwambia ni mujarabu wao, wamejaribu kwamba Mwenyezi Mungu hukupa kukuhifadhi katika huu mwaka mzima kwa idadi ya siku. Kadhalika ukimaliza kusoma mara 360 utasoma dua hii, isikilize kwa makini. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsani al-ahwal bihaulika wa quwwatika ya azizu ya mutaal wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hii ni dua utasoma baada ya kumaliza kusoma zile Ayatul Kursi na bismillahi 360. Kadhalika kuna hii dua ambayo kwamba tutaisoma sasa hivi, na wewe ikiwa uko makini na kuomba ufuatilize na mimi dua kama hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tamla'u khazaina Allahi nura wa takunu lana walilmu'minina farajan wa farahan wa surura wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma anta al-abadiyyu al-qadimu al-awwal wa ala fadlika al-azimi wa karami judika al-amimi al-mu'awwal wa hadha 'amun jadidun qad aqbal as'aluka al-ismata fihi min ash-shaytani wa awliyaihi wal auna ala hadhihi an-nafsi al-ammarati bis-su' wal ishtighala bima yuqarribuni ilayka zulfa ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hii dua kawaida husoma mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tamla'u khazain Allahi nura wa takunu lana walilmu'minina farajan wa farahan wa surura wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Allahumma anta al-abadiyu al-qadimu al-awwalu wa ala fadlika al-azimi wa karami judika al-amimi al-mu'awwalu wa hadha amun jadidun qad aqbal as'aluka al-ismata fihi min ash-shaytani wa awliyaihi wal auna ala hadhihi an-nafs al-ammarati bis-su' wal ishtighala bima yuqarribuni ilayka zulfa ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu wa ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tamla'u khazain Allahi nura wa takunu lana walilmu'minina farajan wa farahan wa surura wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahumma anta al-abadiyyu al-qadimu al-awwalu wa ala fadlika al-azimi wa karami judika al-amimi al-mu'awwalu wa hadha 'amun jadidun qad aqbal as'aluka al-ismata fihi min ash-shaytani wa awliyaihi wal 'auna ala hadhihi an-nafsi al-ammarati bis-su' wal ishtighala bima yuqarribuni ilayka zulfa ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hii dua utaisoma mara tatu, na dua kama hii ni Mwenyezi Mungu hukupa kinga ikakuhifadhi na zitimbi za shetani na zitimbi za nafsi, na Mwenyezi Mungu hukupa kadhalika himma ya katika kuthubutu katika taa. Kadhalika utasoma dua kama hii baada yake Bismillahir Rahmanir Rahim, na hii dua utaisoma mara moja tu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma inni as'aluka bika an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammad wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in wa an taghfira lana ma madha wa tahfadhana fima baqiya ya arhamar rahimin. Allahumma hadhihi sanatun jadida muqbila lam a'mal fi ibtidaiha amalan yuqarribuni ilayka zulfa ghayra tadarru'i ilayka fa as'aluka an tuwaffiqana lima fanas'aluka an tuwaffiqana lima yurdika anna min alqiyami bima laka alayna min ta'atik wa alzamtana al-ikhlasa fihi liwajhika al-karim fi ibadatik wa nas'aluka itmama dhalika alayna bifadlika wa rahmatik. Allahumma inna nas'aluka khayra hadhihi as-sanati al-muqbila yumnaha wa yusraha wa amnaha wa salamataha wa a'udhu bika min shururiha wa sududiha wa usriha wa khawfiha wa halakatiha Wa narghabu ilayka an tahfadha alayna fiha dinana alladhi huwa ismatu amrina wa dunyana allati fiha ma'ashuna wa tuwaffiqana fiha ila ma yurdika anna fi ma'adina ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma innaka qadimun wa hadha al-amu jadidun qad aqbal wa sanatun jadidatun qad aqbalat. Nas'aluka min khairiha wa na'udhu bika min sharriha wa nastakfika fawtaha wa shughlaha fawataha wa shughlaha farzuqna al-ismata min ash-shaytanir rajim. Allahumma innaka sallatta alayna aduwan basiran bi'uyubina wa mutalli'an ala awratina min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina yarana huwa wa qabilahu min haythu la narahum. Allahumma ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannatahu min afwik wa ba'id bainana wa bainahu kama hulta bainahu wa baina maghfiratik innaka qadirun ala dhalika wa anta fa'alun lima turid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bado tuendelea kuzisoma hizi dua. Sisi tumezirithi kwa wazee wetu na hawakuona ila mazuri kwa kusoma hizi dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wasilatuna al-udhma ilayka fi istijabati ma da'awnah wa tahqiqa ma rajawnah wa ghafri ma janaynah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma innahu madha alayna min muddati al-hayati amun qalladtana fihi min ni'amika ma la nastati'u ada'a ash-shukri alayhi wa hafidhtana fihi min al-aswa'i wal makarihi ma la nastati'a daf'ahu wa qad awda'nahu min al-a'mali ma anta alimun bih fama waffaqtana fihi min hasanatin fataqabbal dhalika minna waktubhu lana 'indaka min al-a'mali as-salihat waghfir lana ma dakhalna fihi min ash-shawa'ib ar-riya'i wal-'ujubi wat-tasannu'i wa ghayri dhalika waj'alhu wasilatan lana ila ridhaka 'anna wa zulfa ladayk wama qarafna fihi min sayyi'atin wa khati'atin wa af'alin ghayri mardhiyatin wa niyatin ghayri salihatin bijawarihina wa qulubina fanas'aluka Allahumma bihaqqi dhatika wa asma'ika wa sifatika wa bihaqqi al-Qur'ani al-'azim wa kutubika al-munazzala wa bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa bihaqqi man lahu wajahatun 'indaka min jami'i khalqika an taghfira adh-dhunuba kullaha wa tatafaddala alayna min wasi'i judika al-'azimi bijami'i ma nu'ammilu wa an tubaddila sayyi'atina hasanat wa tuballighana min ridhaka 'anna aqsa al-umniyat wa nihayati al-muradat. Wa nahnu kama ta'lamuna nawasina biyadik wa amruna fi jami'i halatina ilayk wa ma qama ma'ana min dhannin jamilin bika anta ta'lamuhu waltararuna ilayk waftiqaruna lak la yakhfa alayk wa hadhihi akufuna mabsutatan ladayk wa qulubuna mutawajjihatun ilayk fala tukhayyibna ya amala almu'ammilin wa ya maladha al-la'idhin. Irham man nadak wa huwa ya'taqidu annaka rabbuh wa qasadaka wa anta hasbuh. Wa qad istaqbalna min ba'di 'amina al-madi 'amun jadidun Ma nadri madha sabaqa fi ilmika fina, wa rajauna an taftaha lana fi hadha al-aam al-jadid bab at-tawbati as-sadiqati al-khalisa allati la yaqibuha nakthun, wa an tarzuqana fihi min at-tawfiq lil-a'mali as-salihati al-maqbulati 'indaka ma yujibu lana ridhaka 'anna, wa an ta'mura jawarihana bi ta'atika al-mardiyah 'indak, wa qulubana bihubbika wa hubbi man tuhibbuhu wa hubbi ma tuhibbuhu, wa tuwassi'a qulubana wa tuahhilana lima'rifatika al-khassa allati akramta biha 'ibadaka al-'arifin wa awliya'aka as-salihin, wa tarzuqana min at-taqwa allati akramta biha ibadaka al-muttaqina haqiqataha wa thamarataha wa usulaha wa furu'aha, wa tunzilana min al-istiqamati a'la manaziliha wa min al-yaqini arfa'a maratibihi, wa tasluka bina sabila al-ittiba'i fi al-aqwali wal-af'ali wan-niyati wal-a'mali lihabibika ashrafi khalqika alayk sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa tuwaffira haddana min hubbi hadha al-habibi واتباعه في كل أحوالنا, وتجعلنا يا ربي من أسعد الناس به وأقرب الناس إليه ومن أعظم الخلق مودة له, وشرفنا برؤية وجهه الشريف صلى الله عليه وسلم وهو راض عنا في المنام واليقظة وفي الدنيا والبرزخ وفي الآخرة، وأكرمنا يا ربنا بالبركة التامة والواسعة في أعمالنا وفي نياتنا وفي أرزاقنا وفي حركاتنا وسكناتنا وفي أعمالنا وفي أعمارنا وفي أوقاتنا، واجعل الأعوام المستقبلة من أعمارنا دائرة علينا بالثبات على دينك والإقبال على خدمتك، واحفظنا في جميع ذلك من شر الشيطان وعمله وشر النفس الأمارة بسوء وعملها وشر فتنة الدنيا، واحفظنا من الوقوف مع زخارفها وزينتها ومما اختبرتنا به فيها من مال وعيال وغير ذلك، ومن مطاوعة الهوى المردي، واحفظنا من تغليب جانب الحظوظ العاجلة من قرناء السوء ومخالطتهم، واجعل أوقات أعوامنا المتجددة مصروفة كلها فيما يرضيك عنا وما تفضلت به علينا من نعم، وفقنا فيه للشكر على ذلك، واجعلنا يا ربنا من المتمسكين بالعروة الوثقى، وارزقنا الصدق معك في جميع توجهاتنا، وعم بهذه الدعوات أولادنا ووالدينا وأصحابنا وإخواننا في الدين، وهب لنا قوة نقوى بها على طاعتك وأداء حقك على الوجه الذي تحبه وترضى، واجعل لنا حظا وافرا من التشمير في خدمتك ومواصلة الأعمال الموجبة لرضاك، وافتح لنا فتحا مبينا في تدبر القرآن العظيم والوقوف على أسراره وحسن الأدب عند تلاوة آياته وسماعها، وارزقنا يا ربنا حفظ ألفاظه وحفظ حقه وإجابة داعيه والمبادرة إلى امتثال أمره واجتناب نهيه، واجعلنا من أهل الوفاء بحقه، واجعله لنا عندك شاهدا بالصدق في العمل بما دعانا إليه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia tukaisoma hizi dua. Insha Allah tumuomba tutakabalie. Hizi ni dua zina maana makubwa. Pengine kidogo tu niwape. Huyu ameomba akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e Mola, mwaka umekwisha, umetupitia katika uhai wetu, Visha kila aina ya neema ambazo hatuwezi kuzishukuru, na ukatuhifadhi na kila balaa. Leo ni wangapi jamanini ndugu zetu wateswa, ndugu zetu hawana hali nzuri. Namna ulivyokuwa wewe sio wao. Hawayui watalala wapi, hawayui watakula kipi, hawayui watavaa kipi, hawayui watakwenda wapi, hawajui wako wapi. Wewe alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ungekuwa huna neema ila neema ya kuwa wewe wakubali kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yatakiwa ushukuru. Kisha akamwambia waqad auda'nahu, sisi tumekuwekea wewe wadia, amana, ma anta alimu bihi, zile ibada ambazo kwamba wewe waziua. Fama wafaktana fihi min hasanatin, zozote uliotuwafikia katika mema tukayafanya, fataqabbal dhalika minni, e Mola zitakabali. Ikiwa kuna mazuri yoyote tumeyafanya ya Rabbi, ni kwa taufiki yako. Kwa hiyo tuwafikie e Mola wetu. Waktubhu lana indaka min al-amali saliha, hayo mazuri tuliyofanya yaandike yawe ni mema. Waghfir lana, na utusamehe Mola wetu, ma dakhalna fihi min shawaib riya, zile amali njema ambazo zimeingia ndani yake ria, kutaka kuonekana, kutaka kujulikana, kutaka kutambulikana, walujubi watasannu, na kujifanyisha. Mingine twajifanyisha sio hakika yake, twajifanya ni mawalii si mawalii, twajifanya twaona ladha ibada, kumbe hatuoni ladha ibada. Kwa hiyo ya Rabbi, tuondoshee haya yaliyoingia ria ria, yaliyoingia kujionesha, yaliyoingia kutaka kutambulikana. Ya Rabbi, yafute haya. Wajalhu, najalia hizo amali njema, wasilatan lana, ndio ndia yetu sisi, ila ridhaka, kufikia katika radhi zako, kuturidhia sisi, wazulfa ladaika, na kukurubia kwako wewe. Wama karafna fihi min sayiatin, na yale yoyote tulioyavamia tukaingia ndani kuyafanya katika mabaya, wa khati'atin, na katika makosa, wa af'alin ghair mardhiyatin, na zitendo na vitendo ambavyo kwamba na mambo ambayo kwamba wewe hayakuridhii, wa niyatin ghairi salihatin, na nia zozote ambazo kwamba tumenuilia ambazo si njema ya Rabbi, bijawarihina, tulioyafanya kwa viungo vyetu, wa kulubina, na nia tulionuilia kwa nyoyo zetu. Fanasaluka Allahumma, twakuomba wewe Mola, bihaqi dhatika, kwa haki yako wewe ya Rabbi, na majina yako na sifa zako, na kwa haki ya Qur'ani, na kwa haki ya vitabu ulioviteremsha, na kwa haki ya mitumi, na kwa haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila ule ambaye kwamba wewe umemtagua na umemweka karibu kwako wewe, antaghfira dhunuba kullaha, utusamehe madhambi yote ya Rabb, tusamehe madhambi yote tuliyofanya ya Mola wetu, tusamehe ya Rabb, hata kama sisi hatustahiki kusamehewa ya Rabbi, lakini kwa baraka ya majina yako na sifa zako na vitabu vako na mitume yako na malaika wako na waja wako wema, twakuomba tusamehe ya Rabbi. Watatafadhala alaina, na ututafadhalie, utukirimu sisi, min wasi'i judika alazimi, kwa ule upaji wako uliokuwa mkundufu sana, bijamii ma nuamil, utupe kila tunalolitarajia. Wa antubadila sayiatina hasanati, na yale mabaya yote tuliyofanya uyabadilishe yawe ni mema. Wa nahnu kama ta'lam, na sisi kama ujuavyo e Mola wetu, na wasina biyadik, sisi wazima tuko kwenye mikono yako, waweza kutufanya utakalo. Wa amruna fi jamii halatina ilaika, na mambo yetu yote yako kwako wewe. Wama qama maana min dhannin jamilin bika, na ile dhana njema tulionayo kwako wewe, anta ta'lamuhu, wewe ijua. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, fama dhannukum bi rabbil alamin, mnadhani gani nyinyi kwa Mola wenu? Mdhanie Mola wako mazuri, mdhanie Mola wako mema. Waftiqaruna laka, na kuhitajia kwetu, kukuhitajia wewe Mola, la yakhfa alayka, haifitamani, iko waziwazi, wajua kwamba sisi hatuna mwingine isipokuwa ni wewe ya Rabbi. Wa hadhihi akufuna mabsutatun ilayk, Na hii ndio mikono yetu tumeinua, dalili ya kuonesha kwamba sisi tukuhitajia wewe. Wa qulubana mutawajjihatun ilaik, na nyoyo zetu zote zimekuekelea wewe ya Rabbi. Fala tukhayyibna, usituregeshe patupu, usituregeshe bila kutupa matlaba yetu. Ya amala almuammilin, matarajio yale wenye kumtarajia. Ya maladha laidhin, mategemeo ya wale wenye kumtegemea. Sisi tunakutegemea wewe ya Rabbi. Irham man nadaka, mrehemu alokuita ya Rabbi. Tukuita wewe ya Rabbi, na wewe uliokuwa na mimi muite ya Rabbi, muite ya Rabbi. Sema ya Rabb, sema ya Allah, sema ya Allah kwa ulimi wako, kwa akili yako, kwa mwili wako, mwite ya Allah. Huona raha ukimwita ya Allah. Ya Rabbi, twakulingania wewe, turehemu yule anayekuita. Wa huwa ya'taqidu annaka rabbu, na yeye sote twaitakidi kwamba wewe ndiye Mola wetu. Wakasadaka, na sisi tumekukusudia wewe. Wa anta hasbu, na wewe ndo mwenye kutosheleza, hakuna mwingine. Waqad istaqbalana min ba'di hadha, min ba'di amina almadhi, na umetukabili sisi baada ya mwaka uliopita, amun jadid, mwaka mpya waja ya Rabbi. Tukuombalo ya Rabbi, hatujui sisi, ma nadri madha sabaka fi ilmika fina, hatujui umetupangia nini, lakini tutarajialo kwako wewe utufungulie katika huu mwaka mpya, baba tauba sadiqa, mlango wa tauba iliyokuwa ya kweli, tupate toba ya kweli, alkhalisa, iliyokuwa safi, allati la yaqubuha nakthun, ambao haifuatii baada yake kuvunda masharti yake. Tukitubia tusirudie tena yale tuliyofanya ya Rabbi, usiturudishe tena katika makosa tuliyofanya. Wa antarzukana fihi, na uturuzuku katika huu mwaka mpya ambao waja, mina tawfiqi, kwa kutuwafikia lil a'mali saliha, tufanye amali njema tena almaqbula indaka, ambazo zitatakabaliwa kwako wewe. Ma yujibu lana ridhaka, amali ambazo kwamba zitakuwa ni sababu kupata radhi zako ya Rabbi. Wa antaghamura jawarihana, ufinike viwiliwili vyetu, bitaatika almardhiya indaka, kwa kukutii wewe taa zenye kukuridhia. Wa qulubana, na uzifinike nyoyo zetu, bihubbika, iwe nyoyo zetu hakuna kitu kipendacho ila ni wewe. Wa hubbu ma tuhibbu man tuhibbu, na kukipenda kumpenda kila ule umpenda wewe ya Rabbi, tusimpende ile ule umpenda wewe. Wa hubbi ma tuhibbu, na kukipenda kila ukipendacho, tukupende wewe, tumpende umpendaye wewe, na tukipende ukipendacho wewe. Siku zote Imam Ahmad bin Hanbal ana maneno hunena, idha aradta an taduma laka ma tuhib fadum ala ma yuhib. Siku zote ukitaka wewe kudumu kile ukipendacho, wewe wapenda nini? Wapenda una gari lako zuri, wapenda libaki na wewe. Una mali yako, wapenda yabaki na wewe. Chochote kile upendacho kibaki. Una afia, wapenda ibaki. Una akili, wapenda ibaki ile akili. Fadum ala ma yuhib, na wewe dumu kwa ayapendao Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakudumishia kile ukipendacho wewe. Ukidumu wewe, ukibakia siku zote kwa ile hali aipendao yeye Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakubakishia kile ukipendacho wewe. Kisha akamuomba akamwambia, twakuomba ya Rabbi, utujalie ndia ya kuweza kufuata katika vitendo vyetu, katika maneno yetu, katika nia zetu, katika amali zetu zote ziwe zenye kumfuata mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na utupe hadhi, yani utupe fungu kubwa la kumpenda huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata katika mambo yake yote, katika sunna zake, katika miendo yake, katika sera zake, katika kila mambo yake sisi wetu twayapenda ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utujalie tuwe ndio katika as'adi nasi ilayhi, watu ambao kwamba yeye atajiproudi nao ni sisi ya Rabbi. Hakuna kitu kizuri kama mtume atafurahika na wewe, yapende mambo yake. Na wewe Mola tujalie tuwe karibu na yeye, na utusharifishe ya Rabb, tusharifishe na sisi ya Rabb, biruyati wajhihi sharif, kuona uso wake. Wa huwa radhin anna, Tumuone na yeye ana uko radhi. Ndugu yangu Muislamu, je, wewe ishakupitia siku moja ukatamani umuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye ana furaha na wewe? Tamani, tamani utamuona fil yaqdhati wal manam, tumuone usingizini na tumuone live. Na hili si ajabu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema katika hadithi, man raani fil manami fasayarani yaqdha, atakayekuwa huniona mimi usingizini basi ahakikishe kuna siku ataniona live. Kuna watu hata hawatamani siku moja aseme na mimi angalau natamani na mimi nimuone Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi raha sana. Mungu atakapokuwafikia siku hiyo ukimuona, nafikiri hutotamani kuona kitu kingine kama kumuona yeye. Nafikiri itakuwa hamu yako wakati wa kutaka kulala sio kupumzika, kwamba walala na mimi nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asitukoseshe kumuona mtume kama huyu. Wa akrimna ya Rabbana, utukirimu sisi e Mola wetu, bilbarakati tama, kutubarikia katika zijana zetu, kutubarikia katika mali yetu, kutubarikia katika ibada yetu, kutubarikia katika amali zetu, barikia katika nia zetu, na uturuzuku katika haraka zetu na tukitulia zote, na katika umri wetu na katika nyakati zetu, kuyafanya ambayo yatakuridhia ya Rabbi. Ya Rabbi, ujalie huu mwaka utakaokuja ni katika mwaka min abrakil awam, ndio mwaka wenye baraka zaidi, kubarikiwa katika mambo ya kheri. Na utuhifadhi katika mwaka utakaokuja, utuhifadhi na shetani na shari lake, utuhifadhi na nafsi yenye kuamrisha maovu na vitendo vyake, utuhifadhi na shari ya dunia, utuhifadhi na shari ya watoto, utuhifadhi na shari ya wake, utuhifadhi na shari ya waume, utuhifadhi na kila shari ambayo kwamba ni zenye kutusababishia kuingia katika hasira zako ya Rabbi. Haya ni baadhi ya tuliyoyaomba, na mengi mengi tumuombe Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wasia nitakao kuwapa ndugu zangu, kila mmoja ajijua aliyoyafanya mwaka uliopita. Mregelee Mola wako kwa ukweli. Ikiwa umeteta, tosha, tosha. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa muda mpaka mwaka ukaumaliza na wewe umeteta, asikuhitimishe na wewe bado umeteta, shukuru Mwenyezi Mungu na muahidi kwamba sitoteta tena na mtu. Na ujaribu utake kupatana na kila uloteta naye. Ikiwa umenyang'anya mali ya mtu, jaribu waregeshe wenyewe haki zao. Mwenyezi Mungu ameweza kukupa uhai, si kuwa wewe umemshinda, hawezi kukukupatiliza. La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, walfajri wa layalin ashri washafi walwatri wallayli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijri alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hao irama dhatil imad, hao qaumu Adi ambao kwamba hawayaumbwa kama wao, lakini angalia Mwenyezi Mungu amewafikisha wapi? Aliwafikisha wapi? Kwa hiyo mimi na wewe kweli Mwenyezi Mungu ashindwa? La hasha. Lakini Mwenyezi Mungu atupenda. Kwa nini wewe hukubali haya mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Ukarudi kwake yeye ukamwambia ya Rab, na kuomba basi, chembecho wazungu, enough is enough, tosha, sitaki tena utesi. Niloteta naye basi napatana naye, nilomdhulumu namregeshea madhlama yake. Ikiwa ulikuwa huswali urudi uswali, ikiwa ulikuwa hufungi urudi ufunge, ilikuwa hutoi zaka urudi utoe zaka, ilikuwa umeteta na familia yako husikizani na familia yako urudi uunge zao. Ikiwa ulikuwa umeketia mali ya watu, umedhulumu mali ya watu, uwaregeshe wenyewe mali yao. Ikiwa umeshikilia urithi wa watu uwape wenyewe. Una haki ya watu wa kudai, waregeshe au watake msamaha. Yatosha, yatosha. Ilikuwa wapenda kusengenya, usisengenye tena. Wapenda kutukana watu, usitukane tena watu. Wapenda kufanya mabaya, usifanye tena. Tukia, tukia, tosha. Hapa ilipofika. Mwaka waingia, twabadilika, twatoka kwenye mwaka twenda kwenye mwaka, na wewe badilika. Badilika hali uliokuwa, uende katika hali iliyokuwa nzuri. Ulikuwa kwenye hali mbaya, sasa ulikuwa umeshikamana na madrugs, atana nayo. Umeshikamana na ulevi, atana nao. Umeshikamana na machafu aina tofauti tofauti, yaepuke. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, Natubu, narudi kwako wewe, nimetubia toba na suha, sitorudi tena insha Allahu taala, wala sitorudi ya tena yale nilikuwa nikiyafanya, ili asa Mwenyezi Mungu akutakabali, akubadilishe na wewe katika hali uliokuwa, akuweke kwenye hali iliyokuwa nzuri. Kadhalika napenda kutoa wasia kwa wale ambao kwamba husherehekea hunu mwaka. Si makosa kusherehekea, lakini qul bi fadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un au huwa khairun mimma tajma'un. Chochote ambacho kwamba kitafurahikiwa kwa misingi ya Mwenyezi Mungu, kwa fadhila yake na kwa rehma yake, huyafaa kusherekewa. Lakini ikiwa ni sherehe, watu watatoka wazunguke na wanawake watoke. Mathalan, kumezoeleka siku ya ile ya mwanzo wa mwaka huwa kuna zefe baadhi ya miji, sawa, watoke wenye kufanya zafa, lakini wanawake wenye kwenda kutizama, musende mkajiuza hoko, si kusherekea hoko, ni kudharau hoko, ni kutukana Uislamu. Mwanamke yoyote atakayekutoka hali ya kuwa ameipamba, ima amevaa buibui lina pambo, au amejitia manukato, au ametoka uso wazi una na makeup, hoyo ayue hakwenda kusherekea, hoyo amekwenda kudhulumu, hoyo amekwenda kuharibu, hoyo amekwenda kutukanisha Uislamu. Uislamu yataka mwanamke aisitiri, Uislamu yataka mwanamke asidhihirishe pambo. Wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe pambo lao. Jamanini, maukhti zetu, madada zetu, mabinti zetu, mamama zetu, musitoke mutabarrijatin bizina, hali ya kuwa mmejipamba. Ukiona buibui lako lina mapambo, mwenyewe wenyewe mwajua. Usiniambie je likiwa na stoni, je likiwa na maua, je likiwa sijui na nini. Umetoka umejitia hina, umetoka umejitia lipstick, umetoka umejitia wanda, haifai, ni haramu, wapata makosa. Haifai, ni haramu, wapata madhambi, waandikiwa umezini. Hoko sikusherekea Uislamu, hoko sikusherekea mwaka wa Kiislamu, hoko ni kuutukana mwaka wa Kiislamu. Tokeni ghair mutabarijatin bizina, bila kuwa mmeipamba, na mutoke na haya, bila kujidhihirisha, mujulikane nyinyi nkina nani. La, ikiwa kwa namna hiyo hakuna makosa, lakini ikiwa mtaketi majumbani ni bora zaidi. Wakarna fi buyutikunna, ketini majumbani mwenu. Wadhkurna ma yutla, nena hii aya. Kila mwanamke akikaa nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kuwa atatoka. Lakini ikiwa huona huna budi wataka kutoka, toka, lakini kwa misingi ya kisharia. Kwa hiyo huu mwaka tunataka tuwe na mazingatio, kila mmoja ajihesabu hisabu, mwaka jana alikuwa vipi na mwaka huu yuko vipi, ili asa insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akimuona kwamba huyu amejuta kwa yale aliyoyafanya mwaka jana, basi angalau akuwafikie mwaka huu usiyarudie tena, usiyafanye tena yale mabaya. Tubadilikeni jamanini, yatosha. Wendani wetu wamepata mitihani, sisi hatuna mitihani. Kwa hiyo angalia aya alikuwa nikisoma ni hini, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-risa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Kisha aya nilikuwa naitaka ni hii ya pili, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llah. Ona Qur'ani mwataka mubaki majumbani muwe mwasoma. Je, mambo ya zafa? Je, mambo ya kusherekea sijui kuzaliwa mtumi si makosa, lakini namna ya kutoka ndo huwa ni makosa. Tafadhalini madada zangu, mamama zangu, maukhti zangu, nyinyi ndo mharibu sana sherehe za Kiislamu. Na nyinyi wanaume mutokao, kiwa hamkukatazwa kuteza, lakini yawe ni matezo ya kiume. Siku hizi kumekuwa wanaume haswa vijana wamekuwa huteza matezo ya kike. Utaona watoto wa kiume huteza matezo hayahisabiki. Lazima maustadhi musimame kidete, mupige vita, mupige marufuku utezaji wa kuvunda heshima, wa kuvunda murua, vijana kukatisha viuno mabarabarani haifai. Lazima watu wateze waonekane jaldi, yani mume aonekane mume, sio mwanamume kwenda kutingisha tingisha viuno, ni makosa. Lazima tuyapige marufuku. Na nasikitika kwamba Watu hawayaneni ni nini? Watu husherekea. Kusherekea kuna zipimo zake, kusherekea kuna nidhamu zake. Kusherekea kukiwa hakutokuwa na nidhamu zitakiwazo kisharia, kutakuwa si kusherekea tena, hoko ni kuharibu. Kwa hiyo wenye walimu wa madrasa wawasimamie watoto wawe na nidhamu mzuri na matezo yaliokuwa mazuri, matezo ya kiume yasiwe na muyulati ya wakike, kuipondroa pondroa wa kike. La, wengine utaona kwa kupenda kuteza husomwa dua ya arhamar rahimin, ye umekuwa huteza si disco. Ya arhamar rahimin ni dua, ya rabbana ya rabbana ni dua. Badala watu wainue mikono na nyoyo zao zimwelekee Mwenyezi Mungu, wao wamekuwa matezo. Tumeweka kila kitu matezo matezo matezo, tupunguzeni. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Umuhimu, hatukukatazwa sisi kusherekea, lakini kwa nidhamu. Mwanamume na nidhamu za kiume, mwanamke nidhamu za kike na kadhalika. Tuangalie hapa ni mahala mazungumzo yazungumzwa nini? Ni dua. Dua yatakiwa kuombwa, ud'u rabbakum tadarruan, kwa unyenyekevu. Sasa wewe huomba huku uteza, Mwenyezi Mungu atakupokea hiyo dua kama hiyo. Muombe na moyo wako uwe kwa hadhir. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, na insha Allahu taala. Sasa tumerudi, ingawa ilikuwa bado kuanza maelezo yote kidogo, afya yangu haijakuwa sawa sawa, lakini insha Allah tutarajia wiki ijayo tutaanza zile darasa zetu za live kama kawaida. Tuombeane ni Mungu, Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, atupe na afya na afwa na muafata daima. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe istiqama. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, waliokuwa masomoni Mwenyezi Mungu awafikie wamalize masomo yao, na walokuwa ni sababu pia ya sisi kuweza kurusha hii live Mwenyezi Mungu atawabarikia, Mwenyezi Mungu awape matlaba yao na makusudio yao, na mtusamehe pakiwa pana taksiri yoyote, ni zifaya bado haziyakamilika. Tuombeeni Mungu insha Allah taala, tutarajia tupate zifaya za kisawa sawa ili tuweze kufikisha ujumbe kwa namna itakiwavyo na kwa njia nzuri zaidi insha Allah taala. Ni hiyo kidogo kidogo, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'ida, kiwa hakuna mai hata mtanga huwa ufaa. Hizi ala tutumiazo si ala za ambazo kwamba tuzitakazo, lakini ni hayo juhudul muqilli. Insha Allah tuombeeni Mwenyezi Mungu atufikishe pale tupatakapo insha Allahu taala. Kadhalika ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, na ambao hawayaolewa Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao. Na huu uchaguzi ambao kwamba umekabili tena hapa Kenya, Mwenyezi Mungu atupe amani. Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba watarajia wema na mema kwa umma, Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia zao, na wale ambao kwamba hawana mazuri kwa umma, Mwenyezi Mungu atawabadilisha nia zao, awape mazuri yaliyokuwa kwao. Na kila kiongozi ambao kwamba alikuwa na nia njema, Mwenyezi Mungu atamthibitisha katika uongozi wake, na kila kiongozi alikuwa hana nia njema, Mwenyezi Mungu atamtekua katika uongozi wake, atuweke viongozi wema insha Allah Taala. Simuyui ni upi? Yeye amuyua. Usiniambie mimi nimempijiliza fulani, mimi namwambia yeye, ya Rabbi, namshtakia ya Rabbi, kila ule kiongozi aliyokuwa kwenye uongozi, ikiwa ana nia njema kwa viongozi, Mwenyezi Mungu mthibitishe katika uongozi wake, wewe ndo wamuyua. Na kila ule kiongozi ambaye hana nia njema kwa wale anaowaongoza, Mwenyezi Mungu amtekue katika ule uongozi, atupe kiongozi aliyokuwa mzuri, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khair.